Wafanyabiashara wengi hawana utaratibu wa kuweka hesabu za bidhaa zao ambazo ziko stoo. Kutokuweka hesabu za bidhaa ambazo ziko stoo kunasababisha kutokamilika kwa hesabu za biashara. Kutokamilika kwa hesabu za biashara kunasababisha kutofahamu kama biashara yako imepata faida au imepata hasara. Kwenye video hii nitaeleza taratibu 4 za kuweka hesabu za bidhaa ambazo ziko stoo. Sasa hebu tuangalie taratibu 4 za kuweka hesabu za bidhaa ambazo ziko stoo na ni kama zifuatazo. Namba 1, tumia GRN kuingiza bidhaa store. Bidhaa yote ambayo inaingizwa store, tumia document inayojulikana kwa jina la Goods Received Note au kwa kifupi GRN. Mfano wa GRN ni kama unavyoonekana kwenye video. Namba 2, tumia GIN kutoa bidhaa store. Bidhaa yote ambayo inatolewa store, tumia document inayoitwa Goods Issued Note au kwa kifupi ni GIN. Mfano wa GIN ni kama inavyoonekana kwenye video. Namba 3, tumia bin card kwa kila bidhaa ambayo iko store. Kila bidhaa ambayo iko store inatakiwa iwe na kadi inayojulikana kwa jina la bin card. Mfano wa bin card ni kama unavyoonekana kwenye video. Siku zote mfanyabiashara hukabiliwa na ushindani. Usikubali uwe wa mwisho kwenye ushindani wa biashara. Kama unataka mafanikio, tangaza biashara yako na Tan Business Channel Online Television. Namba 4, weka hesabu ya thamani ya bidhaa ambayo iko store. Inatakiwa kuweka hesabu za thamani ya mali ambayo iko store. Kuna taratibu nyingi za kuweka thamani ya bidhaa ambayo iko store, lakini taratibu ambazo hutumika mara kwa mara ni kama zifuatazo. Ya kwanza inajulikana kama FIFO, yaani first in first out. Ya pili inajulikana kama ni average method, na ya tatu inajulikana kama LIFO, yaani last in first out. Naona tumefika mwisho wa video yetu inayohusu taratibu 4 za kutafakari ili uweze kuweka hesabu za bidhaa ambazo ziko store. Tunakuomba uendelee kuangalia video zetu kwa kusubscribe huduma ya Tan Business Channel na hivyo kupata video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.